Tukufu inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inazingatia masuala ya utawala bora. Na ndio maana kunapokuwa na changamoto yoyote tunaona kwamba ni busara kusikiliza changamoto zilizopo na kwa kupitia njia ya majadiliano tuweze kufikia ufumbuzi wa masuala ambayo yanaonekana kwamba ni changamoto kwa kipindi hiki. Kwa hiyo tunaamini kwamba kupitia njia ya majadiliano tunaendelea kwanza kutoa fursa kwa pande zote ambazo zinahusika na jambo ambalo linaendelea, kutoa maoni na changamoto zao, lakini pia kutoa nafasi kwa pande zinazohusika nazo kuelezea na kuangalia sasa kwa pamoja tunatokaje ili kuweza kupata ufumbuzi. Na lengo letu sote sisi kama Watanzania ni kukuza uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo sote tuko hapa kuhakikisha kwamba tunashiriki kikamilifu katika kujenga nchi yetu, na katika kufanya hivyo ni lazima maslahi ya pande zote yazingatiwe. Viongozi wa serikali tumeona ni vema tukutane kwa pamoja ili tuweze kusikiliza changamoto ambazo zinajitokeza katika sekta ya usafirishaji kwa lengo la kuweza kupatia ufumbuzi changamoto hizo. Na tutatumia fursa hii zaidi kusikiliza na kuweza kuangalia namna ambayo tutaweza kupata ufumbuzi wa masuala ambayo yanajitokeza. Lengo la kikao hiki ni kwa nyinyi kupata fursa ya kutoa changamoto zenu na kuelezea kwa serikali nini hasa ambacho hata kinawasukuma mpaka mtamani kufanya hivyo. Bahati nzuri barua yenu inasema vizuri kwamba hatukusudii kufanya hivyo, lakini tunalazimika. Sasa sisi tunaona kwamba bado hakujawa na ulazima wa kufanya hivyo kwa sababu serikali ni sikivu. Sasa katika hoja ambazo wamezisema, wamezungumzia swala la watu kukaa mpaka miaka miwili hawajalipwa mishahara. Hilo ni jambo ambalo yani ni katika hata akili ya kawaida ni jambo ambalo yani unaona kama ni kitu ambacho ni nadharia, lakini wamesema, kwa hiyo ina maana lipo, kwa sababu kama lisingekuwepo asingesema, lakini ni jambo ambalo halikubaliki. Na katika hili mimi namwagiza kamishna wa kazi kesho akamkie kwenye hizo kampuni ambazo zimekaa miaka miwili hawajalipa mishahara, wakafanye kaguzi. Kwa hiyo hiyo ni kinyume na taratibu za masuala ya kazi. Huwezi ukamtumikisha mtu mpaka inafika miaka miwili mitatu hujamlipa kazi. Kwa hiyo naomba ukaguzi ukafanyike katika maeneo hayo ambayo yametajwa, ili basi hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Lakini swala ambalo lingine nimelizungumza sana wachangiaji wengi ni swala la mikataba ya ajira. Kwa hiyo hilo pia nalo nimwelekeze kamishina wa kazi kufanya ukaguzi kuhakikisha kwamba mikataba ya ajira inakuwepo. Na katika hili naomba tuelewane vizuri pande zote. Kama mnavyofahamu, niko kwenye wizara hii ni mwezi wa tatu. Kwa taarifa nilizozipata ni kwamba pia huku nyuma zoezi la kuwa mikataba ya madereva labda kuna namna ambayo elimu haikwenda vizuri kama inavyotakiwa, na kutokana na elimu kutokwenda vizuri baadhi ya madereva wakawa wanapinga kuwa na mikataba. Kwa hiyo sasa sisi kwa sababu mmeleta ni kilio na ni kwa mujibu wa sheria kwamba mtu anapokuwa anapewa kazi anatakiwa awe na mkataba wa ajira. Tutafanya ufuatiliaji, tunaomba ushirikiano wenu. Kwa hiyo mimi niwahakikishie kwamba kwa dhamana ambayo Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan amenipatia ya kusimamia masuala ya wafanyakazi, naomba kwanza niwasihi tushirikiane na tushirikishane pale ambapo kunakuwa na changamoto ambazo zinajitokeza.
Ninaamini kwamba hatutotatua matatizo kwa mgomo. Sisi ni Watanzania, nchi hii Tanzania ni nchi yetu. Sekta ya uchukuzi ni muhimu na uchumi wa Tanzania unategemea sana sekta ya usafirishaji na uchukuzi. Kwa hivyo naomba tena tuendelee kushirikiana na serikali yetu ili tujenge nchi yetu.
Niseme tu kwamba hakuna mtu anayetaka kugoma, hakuna mtu anayefurahia kugoma. Migomo ya aina yoyote ile, mtu wa kwanza kuathirika Ni dereva. Yaani ukigoma, mtu wa kwanza anayeumia ni dereva. Lakini inafika wakati ambao hakuna namna nyingine, unaamua kugoma kwa sababu pengine unayetegemea angekusaidia ameshindwa kukusaidia kwa njia ya kawaida. Kwa hiyo niseme lengo la kusitisha huduma tarehe 25 ilikuwa ni kulazimisha waajiri wasikilize kilio chetu, lakini serikali nayo iingie kama baba pale katikati. Sasa lengo limefanikiwa na serikali imekuwa sikivu, wamesafiri kutoka Dodoma, wamekuja kutusikiliza. Na katika hoja ambazo tumeziwasilisha kwa upande wa mabasi na upande wa malori ni kama zilivyosomwa na Mheshimiwa Waziri. Pengine nisingependa kuzirudia kwa sababu zimeshafahamika. Lakini niseme moja ambalo lilikuwa ni kubwa kabisa kutokana na kupanda kwa gharama za maisha, na kama mnavyoelewa kwamba tuliambiwa kila kitu kitapanda, kweli kila kitu kimepanda. Hivyo jambo la posho na mileage lilikuwa ni kubwa ambalo tumelichukua zaidi ya masaa 3 tukilijadili. Kwa hiyo niseme mwisho tukapata suluhu kwamba kuna mambo ambayo yapo kisheria yanatakiwa kutatuliwa kisheria. Hivyo tukawa tumekubaliana kwamba tunaweza tukalitolea tamko alafu katika utekelezaji wake likawa gumu kulitekeleza. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba iundwe kamati. Kwa hiyo sisi tumemshauri Mheshimiwa Waziri wa Kazi aunde kamati au timu au tume itakayochunguza makampuni gani yanalipaje kwa nini na makampuni gani yanashindwaje kulipa na kwa nini yanashindwa. Alafu baada ya hapo walete mapendekezo kwa waziri, alafu waziri sasa atoe amri kama serikali. Mheshimiwa Waziri ametuhakikishia yuko kazini, ndio maana mpaka sasa hivi wako hapa Wajara, na hili swala ni kubwa, wamesafiri kutoka Dodoma kwa sababu yetu. Kwa sababu hiyo basi nipende kusema kusudio la sisi kusitisha huduma kesho limeahirishwa. Tutaendelea na kazi kama kawaida, madereva waendelee kusafiri kwenda na kurudi, wakati ambao serikali, kwa sababu hili jambo lilikuwa ni kati ya mwajiri na mwajiriwa. Sisi tunawadai waajiri wetu. Sheria inasema sisi tuelewane kati ya mwajiri na mwajiri. Sasa serikali imeingilia kati na mheshimiwa waziri kupitia wizara yake amebeba dhamana. Kwa hiyo sisi hatutaenda tena kuwauliza waajiri wetu, tutaenda kumuuliza waziri. Nchi inapokuwa imeingia katika migogoro ya aina yoyote ile, serikali ndio ya kwanza kuumia kwa sababu ndio inadaiwa namna ya kutunza watu wake. Kwa hiyo waajiri wetu na sisi waajiriwa tuko chini ya mwavuli wa serikali. Kwa hiyo kama serikali imeamua kubeba hii dhamana, ni waombe madereva wote nchi hii walioko ndani ya nchi na wale walikuwa wanajiandaa kupaki kwenye mipaka mbalimbali waendelee na safari. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa nafasi hii, niwashukuru kwa uvumilivu, kwa moyo huu. Haitaisha kwa sababu maisha ni magumu na tumepeleka kilio, tumejenga hoja, wametuelewa na wametukubalia.